Leo ni siku ya mashujaa ama leo ni siku ambayo yameadhimishwa au inaadhimishwa kwa ajili ya mashujaa Tanzania. Roman, nini hasa kimefanyika?
Maadhimisho hayo yamefanyika Dodoma kwa maana ya kitaifa, japo mikoa mingine pia walikuwa wanaadhimisha katika mikoa yao husika.
Okay.
Lakini kikubwa kilichofanyika leo ni kuwakumbuka wale ambao kwa namna moja au nyingine, wawe hai au wamefariki, walitoa mchango wao katika kutetea Tanzania au mama Tanzania. Sasa moja vitu ambavyo leo vimefanyika ni pamoja na uwekaji wa mikuki pamoja na ngao. Unajua wanasema waliopigania uhuru kipindi kile walikuwa wanatumia hizi dhana za jadi, Silaha za jadi, yes.
Silaha za jadi zaidi.
Kwa hiyo inaashiria pia kuwakumbuka au kukumbuka mapambano yao. Kwa hiyo wameweka mikuki, wameweka ngao, kumradhi, wameweka sime, wameweka upinde, mishale pamoja na shoka kama sehemu ya kuwakumbuka wale wa zamani. Lakini pia wamefanya gwaride la maombolezo ambalo lilifanywa na JWTZ, na pia kulikuwa kuna dua na sala maalum kwa ajili ya kuwakumbuka, na shughuli hiyo imeendeshwa na Mama Samia Suluhu Hassan mwenyewe pamoja na viongozi waandamizi wengine wa kada tofauti tofauti serikalini.
Okay. Sawa, maadhimisho haya yana umuhimu gani?
Haya maadhimisho yana maana kubwa sana kwa sababu yanatukumbusha tumetoka wapi, tulipo sasa hivi, nani ambaye alikuwa na mchango katika kutufikisha hapa tulipo.
Tulipo.
Na moja ya vitu ambavyo leo mama nimependa sana amesema, moja ni ametaka bwana kujengwa kwa mnara mpya. Unajua kuna mnara pale Dodoma ambao unaitwa mnara wa Mashujaa.
Yeah.
Sasa nasema kwa sasa hivi Dodoma ni makao makuu ya nchi. Sasa lazima mnara wa Mashujaa uende na hadhi ya makao makuu ya nchi. Kwa hiyo ameelekeza waangalie namna ambavyo wanaweza wakahakikisha kwamba kuna ujenzi wa mnara mpya wa Mashujaa.
Mnara mpya.
Lakini pia amewakumbusha watu kuyaenzi walioanzisha mashujaa wetu wawili akiwemo hayati Julius Nyerere, baba yetu wa taifa, kwenye kuhamisha kuwa na ndoto ya kuhamisha makao makuu ya nchi kupeleka Dodoma, lakini pia kwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye ametimiza ile ndoto ya rais wa kwanza ya kuhamishia makao makuu Dodoma. Kwa mama amesema hakuna kurudi nyuma, tuendelee kuenzi hilo. Kwa hiyo utaona hii inatukumbusha pia kilichokuwa kinafanyika tokea kabla ya uhuru, wakati wa kugombania uhuru, baada ya uhuru na hata sasa. Nimeona leo kuna mzee ana umri wa miaka 102 bwana, naye ameweka ngao kama sehemu ya kuwakumbuka wale mashujaa ambao walipigana vita pili ya dunia na bado wako hai miaka 102.
Mjumuisho wao walifanya nini? Labda walipigana vita zipi? Tujikumbushe, maana ndio historia tena.
Lakini hawa ni wale ambao wameshiriki tokea kuanza kwa harakati za kudai uhuru mpaka kupata uhuru, lakini pia kwa wale ambao walishiriki vita vya wakoloni wale, kwa maana ya Maji Maji kama unakumbuka vita vile wakati wa kina Mirambo, wakati wa kina Mkwawa, hivi vyote hawa wote ni yes walofanya harakati vita ya Idi Amin na tena mimi unajua na mtazamo wa Afrocentric kidogo.
Harakati zote. Vita Idi Amini.
Unasema Afrocentric School of Thought. Huwa napenda sana tudumishe vya kwetu vya Afrika kuliko kwa mfano simuona kama leo kuna huyu mzee ambaye alikuwa ameshiriki katika vita ya pili ya dunia. Mimi ningependa pia wangekuwepo watu ambao wangetusimulia pia stories za miaka hiyo, au tukakumbuka wajukuu ambao wamebaki wa hizi familia ambazo kwa namna moja au nyingine zilisaidia kuweka alama katika Tanzania ya leo. Kwa mfano leo nikikuuliza Dina ya Rugaruga, maana ya Mrugaruga kwa haraka haraka Oscar anaweza kaniambia ni mtu mshamba.
Ndio inasemekana mtu mshamba.
Sasa mimi nikikwambia maana ya Rugaruga, unajua Rugaruga walikuwa ni wanajeshi wa mwanzo kabisa wa jeshi la Mirambo.
Jioni ya leo.